Mwijaku amemchefua ama amemkera mtangazaji kutoka katika redio ya Mjini FM ambayo iko Dar es Salaam, Soggy Doggy, na Soggy mwenyewe ameamua kumfungukia ama kumchana Mwijaku kutokana na ukosoaji ambao alikuwa ameufanya, yani kwamba Soggy Doggy hajui muziki, na ilikuwa ni mara baada ya Soggy kuwa amemsifia Diamond Platnumz, wakati huo Mwijaku akiwa anamponda Diamond. Sasa nisikilize ambacho amekiandika Soggy Doggy Hunter. Anasema huyu muha wa Morogoro sijui huwa anadhani watu wote wana akili kama zake. Ni huzuni. Kwanza huwa ananiita mdogo wangu akidhani mimi ni mdogo wake. Asichojua nimempita miaka 5 kuzaliwa. Kingine eti sijui mziki. Sasa kati yangu na yeye nani hajui mziki? Weka heshima kwa jina langu. Nimeanza muziki hujaja da mwanzoni mwa miaka ya 90. Nimetoa album 5, nimeinua wasanii kibao, nimeandika na kutengeneza beats za wasanii wengine na zikawa hits. Nimeandaa matamasha, nimetangaza redio tangu mwaka 2000, tena nikifanya shows za burudani. Wewe tatizo lako unaona unaweza kujadili chochote, mambo ya muziki huyajui, baki kwenye uchawa. Usimwonee kijana wa watu akawa amemtagi Diamond Platnumz kwa sababu binafsi ulianza kwa kusema angeimba kaswida kisa Ramadhan inakaribia. Sasa unakuja na suala la kubana pua. Haya, yeye ni mbana pua na wewe unabana nini? Acha chuki. Na ndio maana huwa nasema kunja sura, kunjua roho. Na huyu Soggy milele hawezi kuwa chawa, labda niwe chawa wa Mungu. Halafu kuna mtu kanishtua kuwa umelipwa ili ufanye promo ya video ya Mondi. Kama ni kweli basi hongera, ila bado unakosea kutumia hiyo njia ya kuponda. Ameandika Soggy Doggy mara baada ya Mwijaku kuwa amemponda Soggy Doggy kwamba hajui muziki, lakini pia akisema kwamba Soggy ni chawa. Sasa una mtazamo gani katika hili? Weka komenti yako hapo chini.